Tunaona story ama hadithi juu ya mwanaume ambaye anaitwa Saulo. Na huyu Saulo alikuwa anatesa kanisa ya Mungu. Sasa akawa akona hamu ya kwamba kaende katika mji wa Dameski. Na nia yake alikuwa anaenda kutesa kanisa ya Bwana pale Dameski. Huyu mwanaume akiwa njiani kuenda, kuna mambo alikutana pamoja nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya mambo alikutana pamoja nao yakawa mwanzo wa kubadilisha maisha yake. Haleluya.
Amen.
Akawa chaka na bwoga tencho mulima bwaye. Saulo igaringi achiameti mono hamwe n'abarwani esegi kogenda ase omochie oria Dameski. Enia yaye aende atese abanto b'Omonene abagosasima Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuwa njiani kwenda, akakutana pamoja na mwanaume, akakutana pamoja na mwanaume, mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hekera umena musacha bwa basacha akapata masilabu. Haleluya. Lakini bataiona mote tikotoleka.
Amen.
Bote mwana motoleki. Onye mote tiwochoka. Bote mwana mochoke ekogera Saulo hakuwa ana plani kuenda kuokoka ama kubadilika. Yeye alikuwa anajua wakati amepatiwa mabarua kutoka kwa wakubwa wake, kazi yake ni kuenda kukamata kanisa la Mungu na kuenda kuitesa. Ndiposa akakutana pamoja na Yesu akielekea Dameski. Haleluya.
Amen.
Omuboli naki tusumbwire. Kumbe nonya n'abachambi abe kanisa mbabata yasana bate.
Amen.
Twisigulirie malikoga asi twasoma asinale Saulo akubuliga aye naye mu omonene. Hata kama alikuwa anatesa kanisa, alikuwa anajua kulikuwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kiyako yarakubuli ng'aye naye mu omonene. Ekero byagosambire waikubuli ng'aye naye mu omonene. Haleluya. Ekero waikirirwe waikubuli ng'aye naye mu. Haleluya.
Amen.
Wakati alipatikana, nataka nikuambie, hata kama alikuwa na watu, kama alikuwa anashughulikiwa peke yake, au wengine hawajui. Bwana asifiwe.
Amen.
Wao ni sauti walifanya nini?
Nasikia.
Lakini waliona mtu na wao hakuwa wanaongeleshwa, waliona tu Saulo akianguka, na alipoanguka chini, sasa kuamka ikawa ni shida. Alipoelezwa ya kufanya, akaambiwa amuke ili ya kwamba akaelezwe jinsi anavyoenda kufanya. Maandiko yananiambia ya kwamba aliambiwa akaende mji wa Dameski. Alipokuwa anaenda mji wa Dameski sasa kutesa kanisa, ikawa anaenda kuombewa aanze kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ekawa magagusabirwa hagenda ase omochie oria hagende kurandi injili hekera saberetwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Badala kabla aombewe alikuwa kipofu na akabeteli kwa fast. Bwana asifiwe.
Amen.
Akabeteli kweng'ata matuko siku ngapi?
Tatu.
Akalazimishwa kutokula ama kutokunywa katika siku tatu, kwa sababu alikuwa mtesi wa kanisa. Najua ya kwamba katika maisha tuko nayo kuna wengi ni watesi wa kanisa. Kama Saulo alikuwa anatesa kanisa, wengine wanatesa kanisa kwa sababu ya masengenyo, wengine wanatesa kanisa kwa sababu ya yaani kufanya vitu zingine ambazo zinataka kanisa ianguke. Lakini nataka nikuambie kuna mwanaume ambaye ni mwana wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, atakayesimama pamoja na kanisa lake. Haleluya.
Amen.
Kuna mwanaume ambaye atakayesema ya kwamba mbona wewe unanitesa, haijalishi umekuwa mtesi miaka ngapi, lakini leo ujumbe huu nauleta kwako nikikuambia ya kwamba Mungu anahitaji maisha yako. Haijalishi umekuwa mtesi kwa miaka ngapi, ninataka nikueleze unayenisikia, Mungu anahitaji maisha yako. Haleluya.
Amen.
Sana tete mabwao.
Nyasaye natete agokonye. Bwana asifiwe. Nimanyete ng'a umeishi katika nchi hii miaka mingi, umeishi okweremi ng'a mbuya ore korema ase ebibe, kweremire mbuya ore kogochanda ekanisa ya Omonene, kweremire ng'a mbuya ore kogokwana abanto ba Nyasaye bobe, kweremire ng'a mbuya ore kogokwana abarai b'Omonene bobe. Ego igo ntagete ngotangasera ase onyigwete ing'a Nyasaye nabwate omoroberi na ekanisa yaye. Upende usipende, lazima Mungu atabadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa huyu mwanaume yeye hakuwa anajua mipango ya Mungu, lakini nataka nikuambie abatukao kawe
Amen.
kuiko change kurwa sule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu mwanaume Saulo alipokuwa na mabarua, yeye alikuwa anajua ako na authority. Nataka nikuambie, utakuwa na authority katika ulimwengu huu, utakuwa na authority katika wakati huu, lakini kuna mwenye ako na authority kubwa kushinda yenye uko nayo.
Amen.
Nawaje kanisa jigo siku Nyasaye akane ng'a jiro siku njira siku igonga authority nere batanaki kita itakukuana. Katika haya maisha kuna watesi wa kanisa. Wale watesi wa kanisa ni wale wanafanya kazi ya Mungu inarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wale watesi wa kanisa ni wale hawataki kuona mwingine akiendelea katika kanisa. Wale watesi wa kanisa ni wale hawataki kanisa ya Mungu ikiendelea kugrow. Haleluya. Bande bakoleta usiri gesa mundu na tena ikigwana ligesa nyingi. Ani mugaka tari wote kanisa wati wote ni mugaka na lero byane kanisa byonsi. Bwana Yesu asifiwe. Aya nayo utesa kanisa ya Nyasaye. Tunalero tole kila sana bakuru.
Amen.
Abande umetege ndo gange tena kwa kwenye memerenga.
Ebere.
Aya nayo omocha omochandi. Ekogera hata kama Saulo alipewa mabarua, alikuwa na watu wanaenda pamoja na yeye. Inga asogochanda kulio chande kanisa ya Nyasaye. Epaka bunera roro ekawata bitoga ndarara ya motore. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, siku zako zimeisha. Mungu anasema mbona unatesa kanisa ya Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ngukubolia aliswa liliororo inga nikyo nchandera egekogera kanisa yiga.